Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ni maneno ambayo tunayapata katika Injili yetu ya leo, juma hili la pili la Kwaresma, siku ya Jumatatu. Ndugu yangu mpenzi, kama si huruma ya Mungu tusingalikuwa hivi tulivyo. Kama Mungu angalikuwa anahesabu maovu yetu tusingalikuwepo. Kama si huruma ya Mungu tusingalikuwa na hali tulizo nazo. Huruma ya Mungu ni kuu mno kuliko tunavyodhani. Huruma ya Mungu inaambatana na upendo wa pekee na wa ajabu sana. Huruma ya Mungu ndiyo inayotufanya tuwe na nguvu tulizo nazo. Huruma ya Mungu inatusamehe hata maovu yetu yote kila wakati. Huruma ya Mungu inatupa amani na tunapata nguvu ya kurudi tena kwake na kujipatanisha naye kwa sababu ya huruma yake. Vinginevyo ingalikuwa bila huruma yake, ukitenda dhambi unapotaka kurudi unapigwa kibao kimoja kwanza, upoteze akili, baadaye ndio uanze kukumbuka. Lakini Mungu wetu asingalikuwa hivyo. Nilikuwa najiuliza siku moja, hivi Mungu angalikuwa anatuweka alama au anatutoboa? Ukitenda dhambi moja unatobolewa, ukitenda dhambi ya pili unatobolewa, ukitenda dhambi ya tatu unatobolewa. Tungefananaje? Kama neti, kama wavu, kama lile chujio la chai, au tungefananaje? Manake tungekwisha kabisa. Lakini huruma ya Mungu inatupa nguvu, inatuimarisha na kutufanya kuwa hivi tulivyo. Mimi na wewe tunahitaji kuwa watu wenye huruma. Tuwahurumie wahitaji, tuwahurumie wanaotukosea, tuwahurumie wenye shida mbalimbali, tuwahurumie wasiotupenda, tuwahurumie wanaotukataa, tuwahurumie wale ambao hawana mahusiano na sisi vizuri. Nasi tuwe watu wenye huruma. Bila huruma ya Mungu na bila huruma yetu pia, pengine itakuwa vigumu hata kupata zile neema, na pengine vigumu kurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kukosa huruma ya kweli. Ndugu yangu, ninakuombea uwe mwenye huruma. Tengeneza moyo wa huruma, kuwa na mtu mwenye huruma, tenda matendo ya huruma kwa wahitaji, wasaidie wenye shida mbalimbali. Ninakutakia Kwaresma njema.